Yao sio nzuri inavyopaswa, na ndio maana inaonekana inafanya tu vizuri kwenye vipindi vifupi. Hata Benchikha naye ukisema mtafutie tu kipindi kifupi ambacho amefanya vizuri ndani ya Simba utavipata, kwani si ni yeye ambaye alienda kusare kule na Wydad, ni yeye ambaye ameshinda hapa na Wydad goli 2-0. Kipindi kile timu ingekuwa anayo Mgunda, kila mtu angekuwa anakumbushia kipindi kile, unaona Mgunda tulimkabidhi timu kipindi kile tukapata sare Morocco, ameshinda hapa na Wydad. Kwa ajili anakuwa kwenye part fupi fupi, makiateka hawa wanaichukua timu kwa muda mfupi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kupitia moment fulani nzuri ambazo zinakumbukika kwa muda mrefu. Lakini mwachie kocha timu msimu mzima apite nayo kwenye vipindi tofauti tofauti, alafu hapo ndio utakuja kumjudge vizuri.
Kwa maana unadhani tatizo la Simba kubwa ni wapi?
Ni Simba yote. Ni Simba yote kwa ajili kuanzia, unajua kwenye uongozi, timu ikishake kwenye uongozi ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kufanikiwa. Kwa ajili wale ndo kila kitu. Yaani uongozi wa timu ndo kila kitu. Wale ndo wanafanya usajili, wachezaji ndo wanakuwa wanaona, wanakuwa juu yao kuna viongozi wa namna gani. Kwa hiyo wachezaji wakiona tu uongozi una shake kidogo tu, wana sense hiyo. Hata hali yao ya kujituma inakuwa, viongozi wetu wenyewe si hawajali, hawajitambui. Kwa hiyo wacha sisi na sisi tufanye ambacho tunakiona ni sahihi. Hao viongozi hawa timu ikifungwa tu mechi mbili tatu hawa watamfukuza kocha, alafu watatuacha sisi, si ndo zao. Kwa hiyo wachezaji automatically wana sense hiyo. Lakini wachezaji wa kisense pia kama wana uongozi imara, wanajua kwamba hao uongozi kitokea cha kutokea hapa wataangalia itilafu ipo wapi, sio tu kumfukuza kocha. Wachezaji wanatakiwa kuwa pia na viongozi imara, kwa hiyo wanakuwa wanajua muda wote wanatakiwa ku take responsibility zao. Mchezaji asipo take responsibility, yeye ndo ambaye atatolewa kwenye timu, sio kocha. Yanga hapa walitoa kutoa ubingwa, wakamtoa Juma Shabani, wakamtoa Bangala. Hawakusubiri kwamba eti mambo yawe mabaya alafu waje wamfukuze kocha. Waliangalia tatizo lipo wapi, wakalifix kuanzia chini kabisa. Kwa hiyo uongozi wa Simba umekuwa tatizo kubwa sana. Takriban misimu mitatu wanashindwa kusajili vizuri, licha kwamba wanatumia pesa nyingi sana kwenye usajili, lakini ni sajili ambazo zinaonekana haziendi kuisaidia Simba, na bahati mbaya zaidi wachezaji wenyewe wana sense sasa. Wanaona wana viongozi wa namna gani, wao wakizembea kidogo, akifungwa mechi mbili tatu, basi kocha ndo anafukuzwa, alafu wachezaji wanaendelea kubaki pale.
Mo Dewji anaingia katika hilo wimbi?
Mo haingii. Unajua Mohamed yeye ni kama ni mtoa fedha. Mo hana huo utaalamu sijui wa kuwa anafanya sajili, sijui yeye ndo ajue club inaenda kwenye mustakabali gani. Yupo Try Again, sio? Try Again yeye ni nani pale?
Mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi. Inaonekana yeye ndo vitu vingi vinavyotokea ndani ya club, yeye ndo ambaye anachukua hayo maamuzi. Sasa yeye ndo ambaye alikuwa, yeye ndo anatakiwa achukue lawama wa kwanza. Kwa ajili yeye maamuzi mengi naamini yanatoka kwake yeye, sio kwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji hana tatizo lolote. Kwa ajili kwenye kipindi kama kile cha miaka 4 ambayo Simba wanatawala huu mpira Tanzania, ni huyu Mohamed ndo ambaye alikuwa top wa Simba. Yeye sasa anategemea wale waliokuwepo chini yao nao wafanye vizuri ili club iende kwenye mustakabali mzuri, lakini wale wa chini wakiwa wanamfelisha ni rahisi sana kumnyoshea yeye kidole, na ndio maana timu nyingi ambazo zimekuwa hazifanikiwi, mashabiki wengi wamekuwa rahisi sana kuwanyoshea vidole wale matajiri wa juu kama hawa wa chini yao hawafanyi vizuri. Kwa hiyo mimi siamini kama Mohamed ana tatizo lolote. Mohamed angekuwa hatoi pesa kweli, tungesema kweli Mohamed naye anafanya kazi ya viongozi wake wa chini yake, wawe na kazi ngumu sana kwa ajili timu haina budget ya kutosha, lakini timu inaonekana inatoa pesa za kutosha. Wametoa kumalizana na kocha ambaye alikuwa anamlipa pesa nyingi, Ayub, ni usajili ambao umegharimu pesa nyingi, kina Ngoma, kina Chema Lon. Kwa hiyo ni issue ya hawa viongozi wa chini ya Mohamed, kina Try Again, hata CEO wa Simba sidhani kama ana tatizo sana. Ni hawa ukiachana na CEO, ukiachana na Mohamed, kuna hawa wanahusika na sajili, kuna hawa wanahusika na nani kwenye klabu aingie, nani atoke, kuna hawa ambao wana take decisions za kufukuza makocha na kuajiri. Hawa ndio ambao wana matatizo.
Lakini Mo mbona azungumzi ama hawataji wanaomfilisha ndani ya Simba? Unadhani yeye hapo aingie kwenye hiyo tatizo? Sababu wana Simba wanataka kusikia bwana Mo aseme bwana ananifungisha ni Nasri au fulani fulani, ili wana Simba wajue wanatoa kauli gani.
Unajua yeye hawezi kutaja. Yeye Mohamed yupo pale kama nani? Kama
Mwekezaji.
mwekezaji, si ndio? Yeye ndo kwa kiasi kikubwa yeye ndo mwenye mali. Yeye ndo anayetoa pesa. Sasa inavyokuwa kwenye muundo wa timu, yule anakuwa ni mwenye mali. Kuna mtu ambaye anamwamini yeye, anamkabidhi kwamba sasa hii mali yangu wewe ndo iendeshe. Kwa inavyoonekana mtu huyo ni try again. Alafu kuna CEO. CEO huwa ni kama yeye ni balance ya kwenye timu, kuhakikisha masuala ya kibiashara na masuala ya kifootball yanaenda vizuri kwenye timu. Sasa kwa inavyoonekana kwa picha ya kawaida, CEO wa Simba anaonekana kabisa zaidi kwenye masuala ya kibiashara, timu ilete iingize fedha zaidi, igenerate pesa. Pesa inapatikana, Simba haina tatizo la kutengeneza pesa. Sehemu ambayo yenye tatizo ni sehemu ambayo top kashatoa hela, CEO masuala ya kibiashara kwenye klabu yanaonekana yanaenda vizuri na ndio maana timu inatengeneza pesa. Kuna huu upande huu ambao huyu ambaye anasajili wachezaji, ambaye ana take decisions za kimpira kwenye hii club, kwamba yeye ndo ambaye anaajiri kocha, yeye ndo ambaye anafukuza kocha, yeye ndo ambaye anaamua mchezaji gani hafai tena, mchezaji gani anafaa asajiliwe. Huyu ndo mwenye makosa kwa ajili club ina pesa ya kutosha. Ni yeye tu mwenyewe atumie hizo pesa vizuri, amsajili nani, ni yeye atumie mamlaka yake vizuri, hiyo power kwa nao ya kumtoa mchezaji gani, ni yeye ambaye anatakiwa kusuggest kwamba kocha gani anatufaa, kocha gani hatufai. Huyo ndo ambaye amekuwa anafeli, timing yake imekuwa sio nzuri, anatumia pesa nyingi, anasajili wachezaji ambao hawaifanyi Simba kukwamuka pale ambapo wamekwama. Anatumia pesa nyingi kuvunja mikataba ya makocha ambao labda walihitaji time zaidi ya kuwepo kwenye club. Anatumia pesa nyingi ya kusajili makocha ambao mbeleni anajua kabisa kuna sehemu atashindwana. Hivi mfano Benchikha, kama tatizo ni kwamba Benchikha alihitaji wachezaji wakubwa ambao Simba haina bajeti hiyo, hakujua toka mapema kama yule jamaa ni kocha mkubwa ambaye atademand vitu vikubwa. Kwa nini sasa akaenda akamchukua huyo? Kwa vile ni vitu ambavyo huyo mtu ndo anatakiwa kuwa smart kuvingamua hivyo mapema. Sasa inaonekana huyo jamaa ndo anafeli. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye tatizo ndani ya Simba ni yule ambaye ana take decision za kimpira ndani ya Simba, ndio ambaye anafeli. Sasa Mohamed hawezi kusema kwa ajili bado huyo ni mfanyakazi wa Simba, lakini wao wenyewe hivi sasa watakuwa washajua kwamba huyo jamaa anafeli. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa, kama huyo jamaa mwenyewe akiamua tu kuona kazi ishakuwa ngumu kwake ajiwajibishe mwenyewe, ama akisubiri hadi awajibishwe. Lakini kusema kweli, huyo jamaa hii kazi ya kuiongoza, ku take decisions za kifootball ndani ya Simba kwake imekuwa ngumu.
Shukrani.
Shukrani. Muungano basi ndo awe kama wamefukia hivi. Ili tatizo sio la msimu mmoja, ni tatizo ambalo Simba amekuwa nalo takriban msimu wa tatu unaenda kumalizika.
Tuzungumzie kuhusiana na Abdelhak Benchikha. Jana baada ya kurejea kutoka visiwani Zanzibar, pale wale bandarini alichukua gari moja kwa moja airport na kuondoka. Taarifa zikasema kwamba ameenda kuuguliwa, yani anauguliwa na familia yake, kwa hiyo ameenda kwenye masuala ya kifamilia. Lakini siku mbili nyuma Simba alipost interview ambayo alifanya Benchikha kwamba hawezi kuondoka Simba, anahitaji kuchukua mataji na Simba na vitu vingine kadha wa kadha. Hii story kwako unaizungumziaje na ni muda sahihi wa Abdelhak Benchikha kuiacha Simba?
Kwa kocha mwenyewe ni muda sahihi. Mimi hii ya masuala ya familia inawezekana Simba wameiweka tu hapo ili kama kufunika mambo alafu mambo mengine yaendelee. Lakini hii story ya Benchikha kuondoka ndani ya Simba haijaja ghafla. Ni kama series hivi watu walikuwa wanaanza kuzungumza kwamba kocha hapendezwi na kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba, inawezekana matakwa yake na club yenyewe kama Simba hawezi kuwafikiana pale. Baadhi ya stories zikazungumzwa kwamba labda kama inawezekana akaondoshwa, mpaka mwisho wa siku coach mwenyewe ameamua kujiweka pembeni. Kwanza haijasha, mimi naamini Benchikha yeye mwenyewe ndo ametaka kuondoka Simba, na kwa ajili ya historia yake ni kocha ambaye ameshazoeleka hivyo, akiona mambo hayaendi vizuri basi anaondoka. Lakini kusema kweli ni pigo tena hususan kwa mashabiki wa Simba. Kwa viongozi inawezekana ikawa sio pigo sana kwa namna viongozi waliopo Simba, lakini kwa mashabiki ni pigo kubwa sana. Kwa ajili wamempoteza kwanza kocha mzuri, alafu wamempoteza kocha ambaye ni winner.
Benchikha angeendelea kubaki ndani ya Simba, hakuna namna ambavyo angekubali kila siku ashindwe, kila siku awe second best au kose ubingwa wa ndani, michuano ya kimataifa ashiriki shiriki tu. Angekuwepo yeye, lazima angedemand uongozi kufanya vitu sahihi ili Simba icompete kwenye ngazi ya juu, ikiwezekana kutoa mataji yenyewe. Sasa mtu kama huyu anapoondoka kwenye club, manake kwa hali ya Simba ilivyo, mashabiki wamempoteza mtetezi, wamempoteza mtu ambaye alikuwa anaweza kusukuma uongozi kuboresha zaidi kikosi chao. Kwa hiyo kwa viongozi inawezekana akawa anaona fresh tu, kwanza mtu mwenyewe alikuwa anatudemand matakwa makubwa, alikuwa anahitaji wachezaji wakubwa, alikuwa anataka labda Simba iwe kwenye level fulani ambayo wao walikuwa wanaona hawajafikia. Lakini kwa mashabiki furaha yao ni kuona klabu inatoa mataji, inashiriki vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hichi ni kiashiria chengine ambacho kinaonyesha labda ndani ya klabu kuna vitu havipo sawa. Kwa ajili huyu ni kocha ambaye wamemleta katikati ya season, na mimi sifikiri kama Benchikha ni mjinga hadi aingie kwenye klabu wakati hajafuatilia vizuri mwenendo wa klabu. Simba toka kipindi ambapo yupo Robertinho tayari kulikuwa kunaonekana kuna madhaifu ndani ya Simba. Kwa hiyo inawezekana kwa kipindi kile Benchikha aliona ngoja niingie ndani ya club nijaribu kuweza labda kuweka sawa baadhi ya mambo, then nitakuwa na shirikiana na viongozi kwa picha ya mbali zaidi, tuimarishe zaidi hichi kikosi. Sasa mwalimu ameingia, amejaribu kukifanya ambacho amekifanya na watu wameona kazi ambayo ameifanya. Bahati mbaya wachezaji hawakumsaidia kazi mwalimu. Kuna wachezaji wengine walikuwa kama wamechoka kiasi fulani, inawezekana hata kuwalaumu ni kuwakosea kwa ajili wametumika muda mrefu. Pati hiyo imeshafunikwa. Sasa pati iliyofuata ni kwamba hadi hapa tulipofikia Simba ni kama malengo yao ya season hii mengi yameharibika. Kwa hiyo sasa mwalimu na uongozi wana discuss vipi msimu ujao kuja kuwa imara zaidi. Kwa hiyo inawezekana Benchikha akaona kila anavyoongea na uongozi anaona hakuna hiyo dhamira ya moja kwa moja ya kuifanya Simba kuimarika zaidi season inayofuata. Sasa aendelee kubaki kwenye club ya namna hiyo ili iweje? Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza muda zaidi kama club haina picture inayofanana na mwalimu mshindi, basi mwalimu akae zake pembeni awaachie club yao Simba.
Benchikha ndani ya Simba amefeli.
Benchikha hajafeli, wamefeli Simba wenyewe.
Amepoteza ligi, amepoteza FA, amepoteza Champions League.
Kwa kikosi cha Simba hakuna namna ambavyo alikuwa anaweza kutoa ubingwa. Yaani hayo angekuwa matusi makubwa sana kwenye ligi yetu na kwa Young Africans. Young Africans wao ni bora zaidi ya Simba. Wana bench la ufundi zuri ambalo wameanza nalo season. Wana vijana wengi ambao wenye njaa ya mataji. Simba amebadilisha bench la ufundi hapo katikati, Benchikha kaja katikati ya msimu. Simba kwenye kikosi cha Simba kuna maveterani wengi. Kwa hiyo ukiwa tu fair ile kwamba Simba na Yanga hawa hapa, nani ambaye anastahili kuwa bingwa, hata kama msimu haujaanza, Yanga alikuwa anastahili hiyo, Simba hawakuwa anastahili hicho. Yaani ingetokea Simba anakuwa bingwa wa hii ligi, ingekuwa ni mmoja ya maajabu makubwa sana kwenye ligi yetu. Kwa hiyo haikuwa juu ya mwalimu, ilikuwa ni juu ya taasisi nzima yenyewe ya Simba. Haikuwa inatosha wao kuweza kutoa ubingwa dhidi ya Al Ahly na madhaifu yale ambayo kwa nayo Simba. Hata kama kocha angekuwa nani, hakuna namna ambavyo anaweza akatoboa. Kwa hiyo Simba wao ndio wamepoteza, wamempoteza mwalimu mzuri, mwalimu ambaye angeweza kuwaongoza kwenye mafanikio zaidi. Wamepoteza mwalimu ambaye mwenye appetite ya kushinda, mwalimu ambaye tayari alikuwa anajua matatizo ya club yapo wapi na wapi warekebisha ili wafanikiwe kwa season inayofuata. Hivi sasa Simba wamemrudisha Mgunda na Suleiman. Hawa wataisukuma timu mpaka mwishoni mwa msimu labda. Alafu Simba watatafuta kocha mwingine. Kwenye kipindi hicho hicho kocha atakuja hali ya kuwa hajui madhaifu ya Simba yapo wapi, atakuja mgeni pale. Wale wale viongozi wa Simba watasajili tena wachezaji wapya, kocha ataanza na msimu mpya. Itakuwa ni story zile zile za marudiano. Kwa hiyo kwenye hii situation hakuna namna ambavyo Benchikha amepoteza. Kitu pekee ambacho Benchikha amepoteza ni kwamba amepoteza muda. Yaani ameingia kwenye klabu ambayo imempotezea tu muda, haijamfanya kufikia malengo yake yeye ambayo alikuwa anaitaka. Lakini waliopoteza zaidi ni Simba, kwa ajili Simba hawajapata taji lolote la maana kwenye huu msimu. Alafu wamempoteza mwalimu ambaye angeweza kuwaongoza kwenye msimu unaofuata. Matokeo yake hichi kipindi chote kwao kimekuwa bure kabisa.
Atakuja kocha mpya ataanza kudeal na hayo matatizo yakiwa kwake mapya. Kwa hiyo ni Simba ndio walopoteza.
Anaporejea Mgunda kwenye kiti, Simba ina perform vizuri. Tumeona baada ya kuondoka Robertinho alichukua timu, baadaye akaja Benchikha. Unadhani kwa nini Simba kila wanapokuwa kwenye nyakati ngumu huwa wanamtumia Juma Mgunda?
Juma Mgunda wanamtumia kama caretaker. Unajua makocha wengi hawa ambao wanachukuaga timu kwenye vipindi vifupi, wengi huwa wanafanikiwa kwa ajili unakuta labda ameondoka kocha fulani, wao wanaishika tu kwa muda fulani mfupi, lakini wamkabidhi season nzima naye tuone. Alafu hapo ndo tutaanza kumjudge vizuri. Hatuwezi kumjudge kwa mechi 10, 12. Wamkabidhi season nzima na timu hii ilivyo ya Simba, alafu tuone kama ataweza kuwafikisha ambapo Robertinho labda na Benchikha ameshindwa. Huwezi kushinda kitu chochote cha ziada na timu kama hii. Kwa hiyo